Mwanamichezo, habari gani? Pasina shaka utakuwa buheri wa afya popote ulipo, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo nimekuletea exclusive interview na mdau wa michezo miongoni mwa watu wakubwa kabisa kwenye masala mazima ya kimichezo kwa hapa Tanzania, Selemani Kaniki, mimi namfahamu hivyo. Pasina shaka jina lake litakuwa sio geni kwenye masikio yako. Huenda pia na sura yake ikawa sio ngeni kwenye macho yako. Leo kupitia Mpenja TV utamfahamu uzuri na tunazungumza naye mengi kile ambacho anaweza kutueleza kwenye masala ya kimichezo kwa sasa. Usisahau niko Chanika ambapo kunafanyika uzinduzi wa tawi hapa. Atakuwepo Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa, atakuwepo pia Ali Shaban Kamwe, ofisa habari na mawasiliano ya Young Africans, pia atahudhuria hapa. Karibu sana tuzungumze na mdau mkubwa wa michezo Selemani Kaniki. Kuna vingi vya kufahamu na kujifunza pia. Kaka kwema?
Kwema kabisa, habari za mchana.
Mimi za kwangu salama, sijui kwako.
Nashukuru sana. Mimi mdau wa michezo nimefika, ingawa nimefika katika jambo la wanayanga na nikiwa mimi mwana Simba, ndio maana lazima, na ndio maana ukiitwa mdau wa michezo lazima ufike bila kubagua.
Limekutikisa kidogo Kabisa.
Kwa hiyo nimefika nije kushuhudia kama unavyosikia Mheshimiwa Waziri atakuwepo hapa, Jerry Silaa. Kwa hiyo kuwepo kwa Mheshimiwa Waziri lazima na sisi kama wadau wakubwa wa michezo Zingiziwa na Chanika lazima tuwepo.
Sawa sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo Watanzania wengi wanavipongeza ni namna ambavyo michezo yetu inakuwa kwa kasi sasa hivi Tanzania. Wewe una mawazo gani ukitizama namna ambavyo mpira Tanzania unakuwa kwa kasi na michezo mingine?
Uboreshaji na jinsi tulivyo kwa sasa si kwa timu moja moja, timu zote sasa hivi watu wamekuwa kimchezo, wamekuwa kiakili, wamekuwa katika kuwekeza. Timu zetu zimekuwa vizuri. Ukizungumzia timu zote Simba, Yanga, Azam, timu zote zimekuwa katika msimamo ambao ukiutizama mpira ukichezwa unapata radha ile ambayo tulikuwa tunaiomba katika miaka mingi sana iweze kutokea. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana hasa wawekezaji wanaojiwekeza katika timu hizo, lakini pia na kuwapa moyo wa Tanzania na timu zetu kama timu ya Taifa Stars ile inazidi kukua nayo. Lakini juhudi zote zinafanyika kwa sababu ya miundombinu iliyowekwa katika sekta nzima ya michezo kupitia Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Unaona viwanja vilivyojengwa ni vingi. Sasa hivi kila sehemu tunazindua viwanja. Ukienda Arusha mama anajenga, Dodoma anajenga, Zanzibar Kizimkazi umetoka kuna kiwanja. Kitu ambacho miaka ya nyuma hivyo vitu vilikuwa havipo. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo tuna rais kipenzi ambacho ameingia kwenye sekta ya michezo akaihudumia vizuri, tunakuwa zaidi. Leo hii hata ukisema unaileta Real Madrid waje wafanye mazoezi hapa, hata wakikaa mwaka viwanja havichoki.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. Leo unahusika kwenye uzinduzi wa tawi hapa, tawi ambalo mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa. Mi nataka uniambie wewe, kwanza hili limekufurahisha ukiangalia uasilia wako wa timu?
Uhalisia wa wananchi walivyo imenifurahisha kasoro rangi tu, lakini kwa sababu ni ndugu zangu na hii ndio Chanika yetu nipo. Lakini ukinichunguza mara nyingi kila anapokuwepo Mheshimiwa Jerry Silaa na kuwepo nao, huyu ni mchapakazi sana, ni mbunge ambaye ameibadilisha sana Zingiziwa, Chanika, Ihomboza, sijui Taliani, huku kote tulipo mpaka hapa. Miaka ya nyuma ulikuwa ukija Chanika huku watu wanasema wanaenda shamba, lakini sasa hivi ukiambia mtu umeenda Chanika kama uko Oysterbay au Masaki. Hayo yote yamesimamiwa na Mheshimiwa Jerry Silaa. Kwa hiyo tunapoona mimi alipo na mimi ndio nilipo, naenda kufuata nijue mheshimiwa kiongozi wetu wa jimbo hili la Ukonga nini anataka, nini anafanya au nini anaahidi. Lakini kwa hapa tulipofikia kwa mapenzi yake, kwa sababu ukimchunguza Mheshimiwa Jerry Silaa pia ni mwana Yanga, ni mwananchi. Kwa hiyo hili asingeweza kulikosa. Kwa lazima afike aweze kuongea na wananchi wenzake, waweke namna gani jinsi kuifanya. Lakini kiukweli sio mnafiki, mko vizuri Yanga.
Sawa sawa.
Na wewe Yanga kumbe?
Wewe ndio umesema.
Wako vizuri, wako vizuri, wako vizuri, wako vizuri.
Wale pale wako vizuri yani. Sawa sawa. Tumalize kwa hili. Kwa namna ambavyo jitihada zinafanyika za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoko chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, unafikiri nini ambacho msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mizima ya kimpira kwa Tanzania kinakwenda kuwa cha tofauti zaidi ukiangalia namna ambavyo serikali inafanya jitihada kusupport michezo kwa hapa Tanzania?
Kwa serikali sasa hivi hata tukisema tunaomba tena kitu hatuna cha kuwaomba. Viwanja viko, miundombinu ya viwanja inaonekana kabisa katika hali ya ubora. Ikichukuliwa view ya Benjamin Mkapa, ikichukuliwa view ya pale Zanzibar kwenye uwanja wetu wa rais wetu pale wa Zanzibar ni hatari.
Hatari.
The same ukichukua view ambavyo viwanja vinavyojengwa Dodoma wapi, unaweza ukasema siko Dar es Salaam au siko Tanzania au siko Zanzibar. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunachosema tu Serikali cha kufanya kama ni mboga watie chumvi tu kwa mbali, lakini ishaiva. Si tunaona raha, watu tunaopenda michezo, wadau wa burudani tunaona raha miundombinu alivyoiweka vizuri. Mama Samia Suluhu Hassan amepambana sana sana sana. Lakini pia hamasa unaiona anayoitoa. Kila goli watu wanapata fedha. Unamwona Aziz Ki wa hii timu nyingine akifunga goli akishangilia, anashangilia na mambo mawili. Kwanza anashangilia fedha, pia anashangilia ushindi wa ile timu alipatia goli. Kwa hiyo hama kwa hakika iko vizuri na waandishi wa habari wanafanya mambo yaliyokuwa kwa uboreshaji mzuri. Kwa mfano ndugu yangu watangazaji Baraka Mpenja, ukiangalia ladha anayoitoa katika kuchambua mpira Baraka Mpenja, hata saizi ukiniamcha usiku kuniambia bwana unamfanisha nani katika kuchambua mpira, nitakutajia Baraka Mpenja. Hakuna ile cream aliyokuwa nayo the best. Hakuna. Yes.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Iko vizuri. Nashukuru sana.
Bana, nimezungumza na Selemani Kaniki, mdau wa michezo kwa hapa Tanzania, miongoni mwa watu wa muhimu na wa maana kabisa. Ametueleza kile ambacho tumezungumza naye tangu tumeanza mpaka tumefika ukomo. Mimi naitwa Diego, picha yako kwa Alvin Trend. Hii ni Mpenja TV. Asante na kwaheri.